Ya ni juste kwenda kuonesha gisi shamba yangu inaévoluer. Ya unajua kweli ni wakati ya vacances na kila mtu iko na choix yake. Kuko wenyewe wanaenda vacances, hata na mimi kweli nitaenda vacances, lakini cha kwanza na privilégier kwanza bo activités zangu za muhite. Mimi activités zangu za muhite, nakuwaga na visite mafasi tofauti tofauti, lakini ma première activité privilégiée ni jardin yangu, shamba yangu tena, kwa sababu ewana, mimi kama gisi nawambiaga, napenda kulima sana, napenda bulongo, napenda majani, I love the nature, j'aime la nature. Unaona, napenda kula kitu kenye mimi peke nilikipanda na kipalilia na kivuna na kipika na kula. Napendaga hicho kitu sana juu kinanipaga appétit. Ni kitu kile nakuwaga nacho na confiance 100%. Unaona, kwa sababu kila mtu iko na choix yake. Nakumbuka ku Instagram, hapana ku Instagram, ku TikTok, kuna mtu alikuja kucommenter ku video yangu niliyokaga ya shamba, weye na tabia za kibembe kwenu Fizi, uko Canada unaona ni kwenu Fizi, wala unakosa vya kufanya kabisa. Kuna mtu alicommenter hivyo ku TikTok. Sasa bo, najua sio rahisi kwenda contrôler comment ya kila mtu. Nilimuelewa, ni opinion yake, aliamua ndio façon yake, aliamua bwana aje kunipiga bombe ile, aseme bushamba gani wewe uko Canada, wenzako wanafanya kazi za mubiro, wewe unakalia kazi za mashamba za kulima, na ndio maana hata Afrika wenzako kuleta kazi za mabiro, wewe unatuletea kazi za buchafu za kufuga makuku za kulima. Wewe uko mshenzi wa wapi? Fizi ni Fizi. Ndio aliniandikiaka hivyo. Bo, napenda hizo kuambia ndugu yangu, kweli kila mtu anafanya chake kenye anapenda. Kila mtu anafanya chake kenye anapenda. So unaona kama mimi hivi. Ona napanda nyanya na nyanya zitapamba kweli, na je pense que itakuchoquer sana kuona nyanya zangu zinapamba. Niko na miti karibia 10 ya nyanya. Nyanya cela veut dire asongo, nyanya asongo. Unaona hizi ni aubergine, niko na aubergine za qualité zote, couleur zote, niko zenye zitakuwa za jaune, za vert, za orange na za rouge, na zingine ziko kama vile nyeupe nyeupe. Mbo ona mashu gisi na mwili unaona mashu ingine inajificha ficha mu mihindi. Unaona rangi ya mashu gisi naenda ile yote vile mashu iko mihindi ni mashu. Unaona gisi iko na santé mzuri. Can you imagine? Naona bwana, naona chou zangu gisi zinapendeza na ndio gisi nitazikula. Alafu uje kuniambia eti nishindwe kupenda shamba yangu. Kama wewe una muda wa kuikala ku TikTok, kweli sio wote tunaikala ku TikTok. Kama una muda wa kuikala ku TikTok, ku televizio, ku telefone, kuchati chati wala kuongelea wengine, mimi sikubahatika kupata huyo muda wa kupoteza tu kuikala ku nyumba. Muda wangu mimi bwana nikwe kushamba, nikwe kufanya gisi roho yangu inanituma. Ona hii ni maaubergine hii. Unaona gisi iko na santé mzuri. Hii maaubergine hivi, hii mwisho wa mwezi wa 7 tu itaanza kupamba. Donc maaubergine nitavuna maaubergine mpaka mwezi wa 9, mpaka mwezi wa 10. Sema juu ni fasi ya kulouer, lakini ingekuwa iko fasi ya kulouer, peut-être zingefika mpaka mwezi wa 12. Ona gisi iko na santé mzuri majani ya maaubergine. Wow. Couleur ya verte ya mzuri, majani ya mzuri. Hii kwanza kuja kuona mimea yangu hii inakuwa inanisaidia sana kucontrôler taux ya stress ya adrénaline, unaona? Kwa sababu mimi bwana nishabambia, ona matembele, wow. Unaona matembele? Ndio matembele hii. Matembele kama gisi nishawaambia, utaweza kuwa mwanaume uko na problème ya constipation. Matembele kweli inakuwa nasaidia constipation, kwa sababu sisi wanaume kweli kinatuuzi matumbo nini, unakuwa ukuta constipation. Na ukishakutana sasa na mke wa kukusongea mabugali masaa 4 ya usiku, saa 5 ya usiku, ndio kabisa. Lakini experience nayo niko ya matembele. Tukikula matembele kwanza inasaidia constipation, alafu tena matembele inapatia mtu energy. Nishaga jaribu tu kama uko natumika na uko nasikia mchoko kwa kazi, uvamie bwana, ukule matembele busiku wala busubuhi, uende na kunywa hata supu ya matembele tu. Eh bwana, utakuwa na energy ya kabambi ya mingi sana, utatumika mpaka hata kukazi watakwambia bwana, saa zinaenea za kukazi. Unaona hizi tomate na tomate zitapamba kweli. Hizi tomate nitazikula mpaka mwaka kesho, kwa sababu nitazivuna mie peke na conserve mu congélateur, hakuna intrant yoyote wala produit yoyote nitaweka juu ya conservation. Mimi nitatoka mshamba, madame anajua gisi ataweza kuzifunga funga mzuri, zinaikala mu congélateur, tunakula mpaka mwaka kesho, paske tunajuana tuko Canada sisi wote, mnajua gisi vyakula.
Surtout vyakula vya majani. Peut-être wewe upendagi malégumes, lakini mimi napenda malégumes sana. Ni alimentation yangu iko préférée, sikwagi fana sana wanyama, quelquefois samaki oui, lakini malégumes. Na ndio maana hii kwanza inanisaidia avec kama mimi niko na lima, niko na économiser. Hatutafichana, maisha ishakuwa cher cher sana, vitu vyote vinapanda bei kweli, hata salaire zinapanda bei, lakini vitu tena vinapanda bei, taxe inapanda bei. Sasa najua avec hii kulima kweli niko na essayer kuéconomiser quelque chose, niambie kushamba na niko wa kushamba kweli tena bwana, niko wa kushamba Fizi, mtoto wa Baraka kupori. Wewe kama ulitoka mkizungu, mimi sikubatika kutoka mkizungu bwana. Kumbe acha mimi niheshimie kazi ya mikono yangu, jembe ya jembe yangu toujours ile ile jembe. Hii jembe inakuwa na miaka mingapi? Naona mlianza kufuata video zangu presque miaka 4 ngapi? Kajembe aka ndio kako nafanya maaffaires. Ukiona hiyo na shamba imependeza ni à partir jembe. Wow, ona gisi mindi vimepamba, ona gisi mindi imepamba, mindi imepamba kweli kweli kweli. Unaona gisi niko abambie. Wewe uone hii ni miti kama mitatu ya mahindi itatoa sasa, hesabia kila mti uko na zaidi ya mindi 6. Yaani miti mitatu ya mahindi fasi mwa kila muti itakuwa itatoa omwe mindi 6. Na hii mindi 6 unajua sasa kalikile napanda miti karibia zaidi ya miti 200 mshamba yangu ya mindi. Unajua ni mindi ya ye. Donc tutakula mindi, wewe utaikalia kwenda kuemea, unaenda kuemea nani mu metro, mu Costco nini, lakini mwenzako anakula vya mshamba. Ona matungulu. Najua quelquefois unakuwa na hamu ya kula hata majani ya matungulu, lakini ubatiki kulima. Unaona, mimi kwanza nitaanza kula majani ya matungulu na nakula matungulu hayo peke. Ona gisi na mwili wa mzuri. Ona gisi na afya mzuri. Wow. Est-ce que unapenda matungulu yangu? Kama unapenda matungulu yangu, niandikia hata ka comment kadogo. I love your matungulu, j'aime tes matungulu, j'aime tes oignons, I love your onion, your onion, your matungulu. Unasikia? Ndio matungulu hii. Wow. Ona ingine qualité ya mashu. Unaona? Naanza hapa hivi nikiamua bwana, niko na besoin ya chou, nitaenda na chuma tu. Chou moyo ukipima ku kilo au moins 3 kilo. Sasa ukisema by pound, 1 pound cost at least $4. So if you buy one shoe, one shoe has like a 3 kilos, 3 kilos at least is almost like a 7 pounds. 7 pounds times 7 pounds times by 4, it almost $28. Moya itakucoste au moins $28. Wewe unaenda kutoa ile $28, unaenda kupatia mzungu, mi ile $28 na économiser inanisaidia zingine affaire. So ndio hivyo nitaweza kuambia ntuka tutaweza kuwa ba mingi banaume benzangu, kila kitu chote tusiachie bana banamuke, tutaweza kuikala pamoja, tunakodi hata shamba hata hektari ngapi, tout est possible huku Canada, tout est possible. Ile shamba inakuwa activité yetu tu wakati ya été, tunakuwa nakuja kupitisha pitisha yetu ligala kushamba, tunaongelea mambo ya familia, mambo ya maendeleo, mambo ya biashara, mambo ya siasa, mambo ya sporo, tunakuja kupitisha muda wetu huku kushamba tu. So unaona inakuwa nyingine ligala yetu, sio eti bwana ikuwe ligala mpaka wanamke wanakuwa na tujije, tunakuwa na tabia kama vile za wanamke. Unaona hii ni tuta ya matembele hii. Hii tuta ya matembele ni tuta special, yani hapa kunapandiwa matembele ya qualité. Unaona gisi naenda ni tuta avec nilifanya avec esthétique, ni tuta iko entre mihindi, entre ligne ya mihindi na entre ligne mbili ya mihindi, so ndio nikaweka hii flow katikati yote niona ni ingine façon ya kutia esthétique mushamba yangu juu niko na kama gisi nawaambia gisi napenda kulima na niko na investir sana mu agriculture. Mie peke niko na apprendre na niko nataka nioneshe bafanya kazi yangu wenye bako ku Kongo Baraka bajue bwana même hata patron wenu Canada hii kazi ya bulongo anaishikaka, unasikia, anaifanyaka, na ndio maana unaonaga na hii na kuaga na ile pouvoir, hakuna kitu ataweza kunidanganya. Nawaambia bwana, na mimi ni mkulima. Hey. Ndugu zangu, bimatembele, wow. Ona matembele gisi nakamata mzuri. Bateja yangu mniandikie mu comment, mnataka tuanze kuvuna wakati gani? Semaine prochaine, next week? Muniandikie mu comment tuanze kuvuna matembele wakati gani? Muniambie. So je pense que mkikuwa na nilikuwa nataka tuanze kuvivunia vyote pamoja pamoja na mapoivron na maaubergine pour que unacommande matembele, unacommande tomate, unacommande maaubergine na unacommande na mapoivron na carotte, ndio nafanya combo, tunadili. Unaona? So ndio hii na hii ni mlonda. Do you like mlonda? Najua keli ba jena diaspora mnajua mlonda. Ah, hii najua ngoma za nyumbani zilizaliwa ku Kongo, hii ndio mlonda. Tunakuwa na ivuna, tunakuwa na ikula na hivi naanza kutoa mambegu na hizi mbegu ndio itakuwa tena Semence ya next year. Hii ndio is going to be my seed of next year, because the next year I have to grow up a lot of mlunda, right? Unaona bana, ndio hiyo. Ona gisi mihindi inapamba. Ona gisi mihindi yangu inapamba. Ona gisi mihindi yangu inapamba. Wow. Ona gisi mihindi inapamba. Mtu kuja tu nakuja kupitisha muda mshamba yangu tu, inabakia souvenir yako, nafanya foto yako ya musama ya muete. Unaona? So bishusha tuzishi, je pense que bishusha tutauzisha. Bishusha hiyo ni chakula ya madame. Peut-être ukopere na madame ataweza kukupatia bishusha bipo, lakini bwana matembele kuna imwa tutapana, tutauzisha, mihindi kuna mbo mihindi hatutauzisha, mihindi tutakula na tunapana, tunawapatia ba proche, mambo ya communauté, unaona? Lakini matembele tutakuwa nauzisha kidogo kidogo, tunapata hata franga za essence, ni tunachangia nusu hasara bana. Unaona? Unaona matembele?